Kupotea kwa nyambizi ya Titanic Submarine imekuwa ni habari kubwa sana kwa wiki kadhaa sasa, na ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa na isijulikane sababu hasa ya kupotea kwa nyambizi hii ilikuwa ni nini, hitilafu ilikuwa kwenye nini. Lakini leo naomba nikujuze kwamba kuna nyambizi nyingi ambazo ziliwahi kupotea na mpaka leo hii tunavyozungumza hazijawahi kuonekana wala kupatikana abiria ambao walikuwa katika nyambizi hizo. Naomba nikutajie 10 tu kwa siku ya leo. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe ili tuweze kwenda sawa. Nyambizi namba 1 ni USS Thresher SSN 593. Nyambizi hii ni ya Marekani ya darasa la Skipjack. Ilipotea mnamo April mwaka 1963 katika bahari ya Atlantic Kaskazini na timu yote ya watu 129 iliyokuwemo. Mpaka leo hii tunavyozungumza, nyambizi hii ya USS Thresher haikuwahi kupatikana na watu wake au maiti hazikuweza kuonekana sehemu yoyote. Nyambizi ya pili ni USS Scorpion SSN 589, nyambizi nyingine ya Marekani. Nyambizi hii ilipotea mnamo Mei 1968 katika bahari ya Atlantic Kaskazini na ilikuwa na idadi ya jumla ya wafanyakazi 99, lakini mpaka leo hii tunavyozungumza nyambizi hii haijawahi kupatikana. Nyambizi namba 3 ni K129, ni nyambizi ya Urusi iliyopotea mnamo mwaka 1968 ikiwa ni March katika bahari ya Pacific. Ilikuwa na wafanyakazi 98, lakini mpaka leo hii tunavyozungumza nyambizi hii haikuwahi kuonekana popote wala taarifa zake zozote. Nyambizi namba 4 ni K namba 8, nyambizi nyingine ya Urusi iliyopotea mnamo April mwaka 1970 katika bahari ya Atlantic Kaskazini na wafanyakazi 52, nayo haikuwahi kuonekana. K219 ni nyambizi ya tano, nyambizi nyingine ya Urusi iliyopotea mnamo Oktoba 1986 katika bahari ya Atlantic Kaskazini na wafanyakazi 16, nayo hii K219 haikuwahi kuonekana. Nyambizi namba 6 ni K129. Nyambizi hii ni ya Urusi, ilipotea mnamo Machi 1989 katika bahari ya Pacific na ilikuwa na wafanyakazi 98. Nyambizi namba 7 ni USS Scorpion SSN 589 ama 589 ya pili. Nyambizi hii ni ya Marekani, ilipotea mnamo Oktoba 1944 katika bahari ya Atlantiki Kaskazini na ilikuwa na jumla ya wafanyakazi 77. K141 Kursk ni nyambizi ya nane. Nyambizi ya Urusi ilipotea Agosti mwaka 2000 katika bahari ya Barents. Ilikuwa na wafanyakazi 118. Mpaka leo hii tunavyozungumza mimi na wewe, haikuwahi kupatikana nyambizi hii. Nyambizi namba 9 ni MH370, nyambizi ya Malaysia Airlines iliyopotea mnamo Machi 2014 wakati ilipokuwa ikisafiri kutoka Kuala Lumpur kwenda Beijing. Ilikuwa na abiria 239 na wafanyakazi. Nyambizi ya 10 ni ARA San Juan, nyambizi ya Argentina iliyopotea mnamo Novemba 2017 katika bahari ya Atlantiki Kusini. Ilikuwa na wafanyakazi 48. Nyambizi hizi zote zimebaki kama historia na ajali zenye utata, na jitihada zaidi za kutafuta na kuelewa kilichotokea bado zinaendelea. Uchunguzi zaidi unaendelea.
Jaribu kuvuta picha toka miaka hiyo ya 1900 na inawezekanaje mpaka sasa utafiti huo unaendelea? Ni matukio ya ajabu na ya kushangaza. Sidhani kama kuna matumaini yoyote ya kupata. Mimi naitwa Sponsor, lakini nachokuomba usubscribe ili uweze kupata mambo mengi zaidi. Asante.